Mchezaji nyota wa rugby wa Afrika Kusini Siya Kolisi na mkewe Rachel wametangaza talaka yao baada ya zaidi ya mwongo mmoja pamoja, jambo lililowaumiza mashabiki wao. Wawili hao mara kwa mara walionyesha mapenzi yao kwa familia kwenye mitandao ya kijamii na walivutia Waafrika Kusini wengi waliowaona kama moja ya wanandoa maarufu wa nchi hiyo. Habari za kutengana kwao zimezua msisimko mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku mashabiki wakielezea mshtuko wao kwamba ndoa hiyo maarufu imevunjika. Wanandoa hao wameomba heshima na faragha wanapojaribu kupitia mabadiliko hayo. Siya Kolisi alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya rugby iliyoshinda kombe la dunia mwaka 2019 na tena mwaka jana, huku Rachel akiwa mtetezi maarufu wa haki za wanawake na haki za kijamii nchini Afrika Kusini. Kolisi alikuwa nahodha mweusi wa kwanza wa Springboks katika mchezo ambao hapo awali ulihusishwa na wachezaji wa jamii ya wazungu Afrika Kusini. Wengi waliona wanandoa hao wa rangi tofauti kama ishara taifa la upinde wa mvua, ambapo mvutano wa kikabila bado uko wazi miaka 30 baada ya kumalizika kwa utawala wa ubaguzi wa rangi. Wanandoa hao walifunga ndoa mwaka 2016 baada ya miaka 4 ya uchumba na wana watoto wawili pamoja. Pia waliwalea mdogo wake Kolisi na kaka yake baada ya mama yao kufariki mwaka 2009. Walitoa taarifa pamoja kupitia Instagram Jumanne wakisema uamuzi wa kutengana ulikuwa wa pamoja na kwa maridhiano. Uamuzi huu unatokana na upendo, heshima, uelewa kwamba hii ndio njia bora kwa wote wawili, walisema. Hawakutoa sababu za kutengana kwao, lakini walikubali changamoto walizopitia kama wanandoa. Walisisitiza kwamba wataendelea kushirikiana kulea watoto wao na pia kushirikiana kuendesha taasisi yao ya misaada. Wawili hao walikuwa wamerejea Afrika Kusini hivi karibuni, huku Siya akiungana tena na timu ya Sharks mnamo Septemba baada ya kufuta mkataba wake wa mwaka mmoja na timu ya Racing ya Ufaransa. Kolisi na Rachel walikuwa moja ya wanandoa waliopendwa sana Afrika Kusini, huku Siya akimwelezea Rachel mara nyingi kama nguzo na mshirika wake mkubwa. Wengi wamejitokeza mitandaoni kuelezea huzuni yao kuhusu kutengana kwao, huku wengine wakitoa sapoti kwao. Mataifa yanapaswa kuchukua likizo ya dharura kwa ajili ya familia. Tumepatwa na pigo kubwa kwa habari za talaka ya Siya na Rachel, aliandika shabiki mmoja kwenye mtandao wa kijamii wa X. Tunawaenzi kama wanandoa maarufu na urithi wao utaendelea kuhamasisha vizazi vijavyo, tovuti ya Times Life iliripoti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.